Naam, taarifa kuwa mmoja wa viongozi wa kundi la Rapid Support Forces RSF la Sudan, Al-Gunei Hamdan Daglo Musa, alipata pasipoti ya Kenya iliyomwezesha kusafiri kimataifa imezua mjadala mkali nchini. Kiongozi wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba Al-Gunei si yeye pekee. Anadai kwamba kuna makamanda wengine wa RSF wanaoishi humu nchini na baadhi yao wanamiliki pasipoti za Kenya. Madai haya yanajiri huku maafisa wa uhamiaji wa Kenya wakisalia kimya kuhusu namna Al-Gunei ambaye anakabiliwa na vikwazo kutoka taifa la Marekani alipopata pasipoti ya Kenya.
It's not just the brother of Hemedti who has a Kenyan passport. It's many commanders of the rebel group and sympathizers of that group. They have Kenyan passports because their operations are in Kenya. And we are asking, much as this brother of Hemedti has been identified for sanctions by the US and other world bodies, I am of the opinion that the international community need actually to apply these sanctions to the real commanders of RSF, that is William Ruto and senior officials of his government, because that's where the problem is. If we were not helping Hemedti and RSF to market their gold through Kenya to the Middle East, they will not be having the capacity to purchase arms and ammunition for continuing with the war in Sudan.
Naam, tuangazie mgogoro katika chama cha ODM. Ni afueni kwa katibu mkuu wa chama cha ODM.